What's up everybody, time yako ndio hii hapa kuweza kupata info zote ambazo zinaendelea kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea huko mjini. Na siku ya leo bwana, tutakuwa na one of the beautiful ladies, sexy mwenyewe, anaitwa Aggy Baby, na tupiga naye story nyingi sana kuhusiana na maisha yake, muziki wake, filamu, na yeye ni yuko kwenye filamu lakini pia yuko kwenye muziki, na tunaona akitrend huko mitandaoni kwa story zake mob sana ambazo amekuwa akiziongelea. So leo utapata nafasi ya kuweza kupiga naye story na kuweza kumjua kiundani zaidi. Cha kufanya ni kutokwenda popote, kaa nasi ili uweze kuenjoy a lot of the good stories that we have today. How are you, mama?
I'm good.
Uko salama kabisa? Wewe ni moja kati ya watu ambao nikitembelea Instagram mara nyingi huwa nakuona pale. Lazima upop kwa sababu wewe ni mtu ambaye vitu vyako mara nyingi huwa vinaenda. Unadhani ni vitu gani ambavyo watu vinakufanya wewe wanakufuatilia zaidi?
Maybe the way navyoongea, zile mada ambazo zinazoulizwa maswali, maybe the way ninavyojibu maswali yangu watu wanakuwa impressed, then hawategemei kama mimi naweza kuongea vitu kama vile, so that's why.
Okay. Yes. Yeah. Na mara nyingi uko nyumbani unapendelea kufanya vitu gani?
Let's say siku 7 za wiki labda siku moja tu ndio ambayo naweza nikaa nyumbani.
Yes.
Na nikiwa nyumbani mara nyingi huwa napenda kuangalia movie tu.
Okay.
Yes.
Haufanyi shughuli yoyote ya nyumbani?
No.
Kwa nini?
Sipendi kufanya shughuli yoyote.
Unajua kupika?
Yeah, najua mimi ni mwanamke, kwani sijui kupika?
Okay. Na ukiwa nyumbani chakula gani ambacho unajiamini kabisa kwamba hichi chakula mimi ndo nakipika vizuri zaidi?
Omelette.
Omelette. What is that?
Mayai, ukiweka na vitunguu, carrot, hoho.
Chakula chako hakina mambo mengi hicho.
Hakitaki mambo mengi.
Okay, una marafiki?
Chache sana.
Rafiki yako wa karibu ambaye unakaa na kumwomba sometimes ushauri na kumwambia vitu vyako vya ndani ni nani?
Meneja wangu.
Okay. Ukiachana na huyo, labda ule wa kike shosti wa kumpatia taarifa zako na nini?
Wa kike sina.
Yes.
Kwa sababu ni waongo, wachonganishi, alafu hata ukiwa na mahusiano yako, Mungu wangu, unaweza ukafa kwa pressure.
We, yalishawahi kutokea chochote kile kwa rafiki yako?
No.
Ah, ni kwa sababu umeona kwa watu ukaona ah.
Yes, watu wengi sana.
Okay. Ni usumbufu wa aina gani ambao unapata kutoka kwa wanaume kupitia mitandao ya kijamii?
Yaani mwingi sana actually. Mi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo unaweza kupost picha yako nzuri, lakini watu wakajaa huko DM na kila mtu anaongea cha kwake.
Yes.
Yes, kwa hiyo siwezi kuexplain, lakini usumbufu ni mkubwa sana.
Lakini watu wanasema picha zako zina mitego sana.
Alafu hata sina picha za mitego jamani, lakini the way wanavyoniona wao ndio jua, kila mtu akiona picha yako ana sehemu ambayo ataizoom, ataiangalia, ataona ndio inafaa.
Okay.
Lakini mimi sasa sina picha za mitego.
Na wewe wala hufanyi kwa ajili ya wao wazungu. Ndio ulivyo.
Wala mimi ndio nilivyo.
Ni star gani ambayo ukiona na kupigia simu unajua kabisa huu mtonyo huu?
Diamond.
Okay. Mara nyingi akikupigia simu huwa mnafanya deal gani wewe na yeye?
Hatujai kufanya deal ambalo limekamilika, lakini kushakuwa kutokea deal ambalo litakiwa lifanyike, lakini ikatokea misunderstanding.
Yes. Tumeona ukipost picha za mashaka mashaka hivi kwenye page yako ya Instagram na sehemu zingine. Hazijai kuleta shida kwenye familia?
Zishai kuleta shida actually. No.
Na uli overcome vipi na ilikuwaje?
Nililia sana mpaka nikachukia mitandao kwa sababu mimi nilifanya kwa mimi binafsi ninavyopenda, lakini watu waliozunguka wazazi wangu ikawa ni tofauti na wanavyonielewa wao. So wakawapa pressure sana familia yangu, wazazi, mpaka inatokea wazazi wangu wananiambia, so kama ni music stop, kama ni acting stop, sitaki kuona kule.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo iliniumiza, nikachukia kila kitu yani, nikaona sitaki hata kuishi.
Okay. Yeah.
Yeah, lakini by the time nikawa to calm, maisha yakaendelea.
Okay, na vipi umeacha? Kwa sababu tunaona picha zako bado zinaendelea au ilibidi wakuelewe tu? Hakuna namna.
Ilibidi wanielewe sasa, kwa sababu mimi ni msanii, siwezi kuishi vile ambavyo wazazi wetu wanataka.
Okay.
Yes, mi lazima niende na teknolojia.
Okay. Tuzungumzie kuhusiana na bodi yako. Bodi fulani hivi ya Kibantu. Yaani hiyo inaitwa geuka. Yaani lazima utageuka kama kata shingo. Stories zinasema kwamba ulishawahi kwenda kufanya surgery. Kuna ukweli wowote kwenye hilo?
Hapana, mi sijawahi.
Haujawahi.
Kwa nini nifanye surgery sasa ya nini?
Sikutengeneza mwili ukae hivi ambavyo tunauona sasa hivi.
Unajua mwanamke akifanya surgery hajiamini.
Yeah.
Yes. Ana mapungufu.
Wewe unajiamini?
Mimi najiamini. Mimi sina mapungufu yoyote.
Okay.
Nikafanya surgery ya nini? For what? Nipate makovu? Kwa nini?
Na unajiamini vizuri kabisa.
Kabisa sana. 100%.
Wanawake wengi kufanya surgery ni kwa sababu wanasema chanzo kikubwa ni wanaume wanawa pressurize. Kwa hiyo inabidi watengeneze miili yao ili kuweza kuwavutia wanaume zaidi. Unakubaliana na hii kauli?
No, sikubaliana nayo.
Mm.
Kwa sababu ukifanya surgery tena wanaume ndio wanakuogopa.
Mm. Mm.
Wanakukimbia kwa sababu sio natural.
Yes.
Yes, yani unawavutia nini kitu ambacho kinaweza kutengenezwa na madokta?
Yes.
Kitu ambacho kinavutia ni kile kitu natural, mtu ambacho ni uniqueness yako.
Yes. Mm.
Wewe una, mimi nacho. Kwa hiyo obviously watataka kuja kwangu.
Yes.
Lakini umeenda kutengeneza na wanaona sasa original yako ulikuwa huna, nao baada ya kwenda da Uturuki, Dubai umerudi unayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni artificial, hawezi kuvutiwa nayo.
Okay. Yes. Okay. Tumeona mastaa wengi wa kike wakiwa wanatafuta watoto. Natamani kujua kwa upande wako una mtoto?
No, sina mtoto.
Bado bikra? Kwa sababu ulishawahi kusema wewe ni bikra.
Yeah, still bado mpaka leo.
Okay, umewezaje kuitunza kwa miaka yote hiyo? Na ukiangalia wewe ni msichana mrembo.
Msimamo tu.
Mm.
Yeah, msimamo, kujiamini, kujikubali. Na mimi nasubiri yule mtu ambaye atakuja kunilipia mahari ninayotaka mimi.
Ambayo ni milioni 500 ama imepungua kidogo?
Hapana. Tena nao kutokana na hali ya mazingira ya maisha yalivyo, nategemea kuongeza kidogo.
Inaweza ikafika ngapi?
At least milioni 700.
Milioni 700 mtu ananunua kiwanja, ananunua nyumba au inakuwaje?
Watu unajua wananunua magari, unajua kwa bei ghali sana, gari la kutembelea.
Mm.
Kwa nini isiwe mke ambaye anakuangalia na kujali?
Mm. Okay.
Unajua ni mke ni kama mzazi ambaye ukitoka ukikaa naye yeye ndo anajua unakula nini, ukiumwa yeye anajua kutibia vipi, anakuzalia watoto.
Mm. Mm.
Ni more than hata wazazi.
Yeah. Mm.
Lakini kwa nini usimgharamie basi?
Okay.
Yeah.
Mali yako baada ya kuisema ilizua gumzo sana na watu wakatengeneza topics mbalimbali na wengine wakasema kuna watu walisema wataolewa kwa milioni 500 lakini mwisho wa siku wakaolewa na misaafu, wengine wakaolewa na doti za kanga. Na hiyo huenda ikawa ndo sababu ambayo inakufanya pia uchelewe kuingia kwenye ndoa.
Hapana. Kwa sababu mimi washatokea.
Mm. We, wangapi?
Yes. Yaani siwezi kuhesabu, ni wengi sana ambao wametokea hapa Tanzania na wengine nje ya Tanzania, Dubai, Nigeria, yeah, mpaka Marekani wameshatokea.
Mm. We, wana milioni 500.
Yes. Tena more than.
Ikawaje kukataa sasa?
Kwa sababu out of milioni 500 naangalia pia vitu ambavyo mimi navitaka kwa mwanaume.
Mm.
Sio kwamba ukiwa na milioni 500 hata ukiwa na bilioni 1 basi tu niende straight, niende tu nijarishi, hapana.
Ambavyo ni? Mm.
Kuna vitu naviangalia.
Ambavyo ni nini?
Ana muonekano ambao mimi nautaka.
Ah.
Anajua kunibembeleza.
Mm.
Anaweza akatoa hizo alafu asibembeleze. Sasa wakati gani? Yeah.
Okay. Kwa kuna vitu pia ambavyo unaviangalia zaidi.
Kwa sababu they are going like nakulipia hiyo milioni 500 lakini mimi nitakuwa niko busy na kazi zangu.
Mm.
Wewe utakaa nyumbani.
Yes.
Sasa unanioa ili iweje?
Okay.
Yeah.
Inabidi muwe wote nyumbani.
Yes. Tukae wote kwa sababu kama una milioni 500 na maana hela unazo nyingi kwenye benki. Kwa nini ufanye kazi? Yeah, tukae wote, tu enjoy maisha.
Okay. Star gani wa mbele ambaye hata asipokuwa na milioni 500 uko tayari kuwa naye kwenye mahusiano? Wa mbele.
Maybe let's say Burna Boy.
Burna Boy.
Yes.
Hata bure tu fresh.
Yaani Burna Boy hata bure mimi, yani sitaki hata 100 kwanza.
We, kwa yeye ndo ambaye atauvunja usichana wako.
Kabisa. Yaani hiyo ni special offer kabisa yani.
Okay.
Yeah.
Wewe unasema ni milioni 500, sasa naanza kuelewa kwa sababu pia hujawahi kukutana na mwanaume yoyote. Ndio maana umeweka dau kubwa. Okay, hapo nimekuelewa. Kuna kipindi ulisema Kajala akuombe msamaha. Amefanikiwa kukuomba msamaha?
Bado. Bado hajaniomba msamaha.
Na unataka akuombe bado?
Yes.
Na ushamsamehe?
Hapana.
Okay.
Kwa nini nimsamehe kati hajaniomba msamaha? Na alinikosea.
Alikufanya nini?
Alinitukana kwenye mitandao. Unajua ni kitu kibaya sana kumtukana mtu kwenye mitandao.
Mm.
Halafu hajakukosea. Mimi sina ugomvi na Kajala, sijamkosea Kajala, sijaongea chochote kibaya kuhusu Kajala.
Yeah.
Lakini obvious alikuja kunitukana kwenye mtandao, kitu ambacho mimi sijakubaliana nacho na sifurahishi nacho. Kwa hiyo that's why nilimwambia natakiwa niombe msamaha.
Okay, sawa, hapo nimekuelewa. Natamani kujua pia ukaribu wako na mpendwa wetu Lemutus ulikuwaje na ni kauli gani ambayo unaikumbuka kwenye maisha yako mpaka leo hii?
Lemutus na mimi tulikuwa close friends sana.
Okay.
Sana.
Yeah.
Yaani Ni mtu ambaye nilikuwa masuala yangu yote ya social media, kuna chochote ambacho ni kibaya kama hivi ambavyo masuala Kajala yalitokea, pia alinitafuta akaniambia, "Aggy, do this and this, usiongee hivi, calm down," kwa sababu kuna wakati nilipanic nikaona nitukane, lakini alikuwa ni someone ambaye ananicalm. Na pia ni mtu ambaye sasa hivi ameondoka, yani hata mimi mwenyewe nimeshake.
Yeah.
Sina ule mtu tena wa kumwambia, "Hey, kuna ina kitu fulani kimenisumbua, nifanye nini?" Sina huyo mtu tena, yani bado still I'm not normal, yani siko vizuri.
Uko sawa.
Yeah.
Ni mtu gani mwingine maarufu ambaye ni mtu wako wa karibu sana?
Faisal.
Faisal.
Yeah.
Faisal Feitoto. Okay, ni mtu wako wa karibu sana. Huwa mnazungumza nini?
Mambo mengi ya maisha.
Maisha. Kwa ni rafiki?
Michezo.
Ni rafiki au pia anaweza kaa anaelekea kwenye kutoa hizo milioni 500 mbeleni?
Hawezi kunipea milioni 500, hana hela.
Hana hela. Ha, kwa pia yule naye atakuwa kwenye list ya Burna Boy.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Unakipenda zaidi kwake ni nini?
Napenda kipaji. Ana kipaji cha mpira yani ambacho kiko straight kinaonekana.
Okay. Sasa kipaji cha mpira kwenye maisha yako kinahusika vipi?
Kwa sababu ananisikiliza, ni yule ambaye nikimwambia leo unaenda kucheza una match, make me proud. Hiyo siku ni lazima afunge.
We, ukimwambia tufunga baby
Yes. Yeah. Nikamwambia tufunga leo, leo lazima afunge hiyo siku. Lakini siku nikikasirika, yani hiyo siku hawezi kufunga. Lazima utaona msaa yuko sawa hata kwenye match zake.
ni kwa sababu yako.
Yeah.
Jambo zuri sana. Kuna time pia ulishai kuweka hadharani umri wako. Nakumbuka ilikuwa under 18 ulisema. Vipi, umeshafikisha miaka 18 kwa sasa?
Sasa hivi yani ndo kwanza nina miaka 22.
Sasa hivi una miaka 22 koko. Okay. Kwa bado mdogo.
Still young, yani tena sana.
Kigoli tunasema, si ndivyo?
Yani sana sana sana.
Kuna kipindi tuliona umealikwa na BASATA katika event yao ya kutetea haki za wasanii Tanzania. Tulikuona mwenyewe ama kuna wasanii wengine pia walialikwa?
Kulikuwa na wasanii wengine wamealikwa, lakini kwa tuseme kwa kipindi kilichopita.
Yeah.
Lakini kipindi hichi ambacho ni cha mwisho cha TARWA nilichofanya ilikuwa ni kuwasilisha zile shutuma za wasanii tofauti tofauti, wasanii wa muziki, wasanii wa dansi, wasanii wa injili.
Yeah. Okay.
Walishafanya mahojiano yao kipindi kimepita. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwakilishi wa kuwasilisha zile hoja zao na wasanii wote actually.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa wasanii wa kike mimi nilikuwa mwakilishi ambao tulipeleka malalamishi BASATA ya kuhusiana na sisi wasanii wa kike tunayoyapitia.
Yeah.
Kwa hiyo BASATA walichukua malalamiko yetu wote wasanii and then wanapeleka kuwasilisha bungeni ili kuwe na katiba mpya kuhusiana na sisi wasanii wa kike itulinde, ili katika yale mambo tunayopitia yale unyanyasaji na nini, kama dadangu Vanessa ambavyo ameacha muziki kutokana na mambo ya unyanyasaji, basi yasiwepo kwa vizazi vijavyo ambavyo vinavyokuja katika sanaa ya muziki.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Unaposema Vanessa ameacha muziki kutokana na matatizo ya unyanyasaji unamaanisha nini?
Unajua Vanessa alisema mwenyewe, yes, kwamba yeye ni mwanamuziki mkubwa sana, lakini watu wanavyomuona sivyo alivyo.
Yeah. Yeah.
Pia muziki una vitu vingi sana kwa mwanamuziki wa kike.
Yeah.
Una challenge nyingi, ingaja alificha, hakusema vyote.
Yeah.
Lakini kwa sababu mimi pia ni mwanamuziki, nilimuelewa na nazijua vizuri sana.
Unazijua. Yeah.
Kwa hiyo kuna challenge ambazo zinasumbua, ambazo watu wengi hata serikali yetu haifahamu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kupitia TARO tumeweza kuziongea zote ili serikali iweze kutambua, alafu watusaidie tuendeleze vipaji vyetu.
Okay. Kwenye muziki wako ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo na unazi overcome vipi hizo changamoto?
Actually changamoto ni nyingi sana.
Yeah.
As you can see, mimi sijatoa nyimbo muda mrefu kutokana na challenge ambazo zipo kwetu wasanii wa kike.
Sana, yeah.
Lakini kwa upande wangu mimi, kuliko nikapoteza thamani yangu, ni bora hata nika step nyuma.
Yeah.
Lakini siwezi kuingia katika challenge ambazo mimi naziona hazinifai.
Okay.
As you can see, mimi sije kuguswa. Kwa hiyo na huko kuna mambo mengi sana, Agnes hivi, Agnes hivi, Aggy baby hivi, Agnes hivi. Kwa hiyo mimi nikaona okay, let's wait mpaka pale ambapo tutakuwa tuko sawa and then nitaendelea na sanaa yangu.
Yeah. Okay. Muziki wa mapiano sasa hivi umechukua nafasi kubwa sana kwa wasanii wengi sana nchini Tanzania na tumeona wakifanya. Una mpango wote wa kufanya mapiano?
Actually na piano tena nzuri sana. Yani ili trend.
Sana sana sana. Na mapiano kama tatu ambazo nimezifanya na wasanii wa nje.
Okay.
Yes, nimefanya na msanii wa South Africa ambaye ni mkubwa sana.
Unaweza nani?
Yaani mkubwa sana, lakini shida management yangu kwa sababu haijatoka, siwezi kuruhusiwa kuitaja.
Taja.
Lakini msanii mkubwa hot ambaye pia amefanya na Diamond.
Okay.
Yes. Na mimi nimefanya naye nyimbo mbili ambazo ziko any time from now naweza zikatoka.
Okay. Okay.
Yes.
Kuna nyimbo una featuring yoyote na msanii wa Tanzania?
Yes.
Nani?
Baddest.
Baddest 47.
Yeah.
Okay, na ni msanii gani mwingine ambaye unatamani kufanya naye kazi hapa nchini?
Actually Diamond, wasanii wa kike labda let's say Ruby. Yeah.
Okay.
Yeah. Zuchu.
Zuchu, okay. Ulishakutana na comment ambayo inasema Aggy bwana kwenye kuimba tupishe kidogo kama vile hauwezi na nini. Na huwa unaipokeaje hiyo ukikutana na comment ya namna hiyo?
Mara ya kwanza wakati naanza nyimbo yangu ya kwanza, comments zilikuwa hizo. Agnes sijui kuimba, Aggy hivi na hivi, acha kuimba, fanya acting. Lakini unajua unapotoa nyimbo ya kwanza watu hawezi kuelewa.
Yeah.
Lakini kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa najua mimi naelekea wapi, sikusikiliza wale, nilikuwa najua tu watanielewa baadaye.
Yes. Wale. Okay.
Yeah.
Aggy, wewe ni moja kati ya mastaa nchini Tanzania ambao wana fedha. Natamani kujua utajiri wako kwa sasa hivi unafika kiasi gani?
Naweza kusema kwa Tanzania hii kwa wasanii wa kike ambaye ananifikia, I don't think.
Hamna.
Hapana.
Wa kiume wapo ambao wanakufikia, mnaweza mkakaa meza moja.
Wasanii.
Wasanii, yes, wa kiume.
Hapana, sijaona. Even Diamond hajanifikia bado.
Kifedha.
Sidhani hata kama kuna msanii yeyote ananifikia kwa sasa.
Okay, mbele mbele huko ambavyo wanafanya kwa wasanii huwa wanapimanisha na mali ambazo uko nazo pamoja na biashara ambazo umeinvest. Natamani kujua kwako wewe utajiri wako ambao unasema kwamba ni mkubwa zaidi kuliko msanii yoyote Tanzania, unajilinganisha na vitu gani ambavyo unamiliki?
Biashara zangu, yeah, ingaje sijaziweka kwenye mitandao, lakini na biashara kubwa sana.
Okay. Okay.
Ziko Mwanza, ziko Arusha na hapa Dar.
Okay.
Lakini watu wanaonifahamu wanazijua. Lakini pia nina mali ambazo watu wanazifahamu.
Okay.
Yes, ingaje sipendi kuposti kwenye mitandao yangu kwa sababu sitaki kujiweka hai, nataka kujiweka mtu wa kawaida. Lakini sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kufikia
Utajiri wako unaweza ukafika kiasi gani?
kama let's say kwa haraka haraka kama bilioni 30 hivi.
Milioni 30. Aggy, unatumia gari gani?
Na magari mengi
Yanafika mangapi?
kama matano hivi.
Matano. Okay, gari lako la bei ya kawaida kabisa kati yao matano ni gari lipi na kiasi chake ni kiasi gani?
Unajua mimi huwa siangaliagi thamani. Meneja wangu Janeli ndio huwa anafuatiliaga. Huwa ikitokea gari zuri ananiambia this is nice. Kwa hiyo mimi naambia afuatilie kila kitu, even kadi yangu nampaga yeye.
Kwa hiyo gari yenye thamani ya chini ambayo alikwambia ununue ilikuwa ni kiasi gani ulimpatia anunue?
I think Discover, yeah.
Ilikuwa milioni ngapi?
150, milioni 50, milioni 60.
Milioni 50, milioni 60. Okay. Na una nyumba ngapi?
Nyumba mi sio priority kwangu kiukweli.
Kwa hiyo hauna nyumba.
Mi sipendi kukaa kwenye nyumba moja muda mrefu.
Unahamahama.
Yeah. Kwa hiyo nikisema kuwa na sehemu yangu itani limit kukaa miaka yote kwenye nyumba moja. Kwa hiyo sipendi.
Okay. Ushafikiria kununua nyumba labda, na ni sehemu gani ambayo unatamani kununua nyumba kwa Dar es Salaam hii? Masaki, Mikocheni, wapi?
Sifikiri kununua nyumba hapa, labda nje ya nchi.
Ambao ni nchi gani?
Marekani, Uingereza.
Ushafanya process zozote labda za kujua namna unaweza kupata nyumba?
Not yet, lakini very soon.
Okay. Huyo ni Aggy Baby. Anakuambia yeye anategemea kununua nyumba nje ya nchi, lakini kwa Tanzania I'm sorry. Yeah, na ndio maana Tanzania tunaongoza kwa kuwa na madalali wengi wa magari kuliko madalali wa nyumba.
Exactly. Nyumba sio priority kwa Watanzania wengi.
Kwa sababu okay, haswa wewe.
Mimi mwenyewe wa kwanza.
Na sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi niko Mbezi Beach.
Okay. Ulishawahi kukaa Masaki?
Yeah. Nimekaa kama mara tatu.
Kitu gani ambacho kinakufanya usipapende sana Masaki?
Pamepoa.
Au unapenda sehemu iliyochangamka kidogo?
At least yani sehemu ambayo naweza nikatoka nikakuta kuna sehemu like Kuna nyama choma, kuna pia sehemu like kuna sehemu, yani kuna vyakula vizuri. Kuna sehemu ya kuna beach, mimi napenda kuswim sana. Alafu lakini sipendi kwenye swimming, kusema kwenye swimming pool. Napenda kwenye bahari.
Ah.
Yes.
Kwa hiyo unaendaga bahari zipi sasa?
Yeah, naendaga kule like Bahari Beach. Yes. Napendaga kwenda kule. Nilikuwa nakaa kwenye apartment ni sehemu ambayo zimepoa. Alafu pako cool. Kwa hiyo mimi sipendi sehemu ambayo iko cool.
Okay. We ni moja kati pia ya wasanii ambao tunamalizia hapa, ambaye unaonekana zaidi uko nchini, lakini sio mtu ambaye unasafiri, tunaona umepost labda uko Dubai, uko wapi?
Sipendi kwa sababu ukiwa una post uko nje ya nchi sana unaonekana una mdangaji kwa wanawake sisi wasanii wa kike. Anaonekana huyu ameenda Dubai, huyu ametoka mpelekwa na mwanaume. Huyu yuko Marekani kaitwa na mwanaume. Huyu yuko wapi kaitwa na mwanaume. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hivyo huwa sipendi.
Kwa sababu wewe sio mdangaji.
No, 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 no. Sio.
Okay.
That's why niko radhi kwenye page yangu nisiposti hata mwezi mzima. Lakini watu wasijue kama niko out of Tanzania.
Okay. Lakini unaenda sana tu.
Sana. Hata juzi nilikuwa huko.
Ulikuwa nchi gani?
Wala sikuwa mbali jamani, nilikuwa Dubai tu.
Au ulikuwa Dubai? Ulienda kununua perfume ama?
Naenda for some shoppings basi.
Okay. Kwa kama unasafiri sana, kwa hata bidhaa zako, let's say nguo, perfume, haununui Bongo, si ndivyo?
Sipendagi sana. Lakini kama nikiwa hapa basi huwa naagiza.
Hauvai nguo za Bongo yani.
Nguo sana sana huwa napenda za Uturuki.
Unafikiria kufanya kitu chochote kwa ajili ya kuwa unamkumbuka ama kumwenzi mtu wako wa karibu Lemutus?
Of course yes. Na mpango kila mwaka nitakuwa naenda kwenye kaburi ambayo yupo. At least kumwekea labda maua, kumwekea mishumaa, kusafisha ili kumwenzi tu kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Kumkumbuka kwa yale yote ambayo aliyafanya kwenye maisha yangu kipindi yeye yuko hai.
Ukipata nafasi ya kukutana na Mange katika safari zako, labda umeenda huko nchini ukakutana naye, utamwambia nini?
Kitu ambacho nitamwambia Mange ni kitu kimoja, kwamba sometimes anapowasema watu sana alafu muataki yeye kama yeye, lakini asimwataki mtu kutumia familia.
Yeah.
Unajua hamna kitu ambacho kinaumiza kwenye maisha kama kutumia familia.
Yeah.
Ni ataki mimi kama Aggy Baby, lakini sio kama mwataki eti mama yangu, baba yangu au nani. Hiyo kitu kinaumiza zaidi kwa sababu umeataki watu wawili kwa mmoja.
Yeah.
Yes, kama alichokifanya yeye kwa Lemutus, alimwataki mtoto wake kumwataki Lemutus. Kwa kile kitu Lemutus kilimuumiza sana. Inawezekana ndo kasababishia mpaka hali ya dawa, kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo ikasababisha akawa na magonjwa mengine tofauti ambayo labda alikuwa ametulia.
Okay.
Lakini kama anamwataki mtu basi mwataki yeye kama yeye.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Nimefurahi sana kukuona.
Asante sana.
Wewe ni binti mrembo, uko so natural. Nimekuona hapa, hauna mambo mengi, umetulia. Tunaendelea kutafuta mwenye milioni 500, si ndivyo?
Yeah, milioni 700.
Milioni 700, tayari ishapanda. Milioni 700, lakini kikubwa awe na muda wa kukubembeleza na kukaa na wewe.
Yeah, na kukaa na mimi.
Wewe ni kama yai.
Exactly.
Akilishika vibaya limepasuka.
Kabisa.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Ulikuwa wakati poa sana wa mimi na Aggy Baby kuweza kupiga story na kuweza kujifunza vitu vingi sana vizuri kutoka kwake, especially kuhusiana na maisha yake. Na yeye ni moja kati ya wasanii nchini Tanzania ambaye ana utajiri mkubwa kuliko msanii yoyote ule. Kama hutaki ndo hivyo na kama unataka ndo hivyo. Na amefunguka vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo nataka nikwambie, yeye ni binti wa miaka 22, bado children, na mpaka sasa hivi hajawahi kukutana na mwanaume wa aina yoyote ule kwenye maisha yake. What a surprise. Asante sana kwa time yako. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ambayo ni Clouds Media, lakini asante za kutosha kwa producer wangu ambaye ni Mwaija kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control, lakini salutes nyingi na za kutosha kwa Nyox Octavian kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Till next time, bye bye for today.